Afrika Mashariki linaendelea kisiwani Mombasa. Zaidi ya wajumbe 500 wanaoshirikisha wakulima wa kahawa na wadau katika sekta hiyo wanakutana kujadili mbinu za kuboresha na kuongeza mapato ya kahawa, kushuka kwa bei ya kahawa pamoja na mabadiliko ya hali ya anga yanavyoathiri uzalishaji kahawa. Francis Mutalaki anahudhuria kongamano hilo.
Naam, Lulu, kwa sasa kinachoendelea katika kongamano hili ni mashindano kuhusiana na kahawa ipi bora, na jinsi unavyoona katika eneo hili ni kahawa kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan Kusini pamoja na Rwanda, baadhi ya mataifa ambayo yameweza kuwakilishwa, na zaidi ya wakulima 500 wameweza kufika katika kongamano hili. Na moja kwa moja ningetaka kumpata mmoja wa wakulima songa hapa karibu, kutoka Mama Triza Wachira kutoka kaunti ya Nyeri. Tueleze swala ambalo limeweza kujadiliwa kufikia sasa ni kwamba bei imeshuka. Sasa suluhu itakuwa ni nini?
Bei ya kahawa imeshuka, lakini sisi maombi letu ni bei ya kahawa ile kitu tutapelekea mkulima nyumbani. Hatutaki maneno ingine. Mwisho ya kila kitu ya tukutane mikutano zote, lakini ile kitu tutapelekea mkulima nyumbani, hiyo ndio itakuwa suluhisho ya hii mkutano. Sio kukutana tu, sababu tumeenda mikutano mingi sana kuhusu kahawa, lakini bado hatujapata solution. Sisi tunaomba kama wakulima, President atupatie nafasi tukutane na yeye mwenyewe binafsi, sio kututumia watu tuongee. Sasa hii mkutano tumekuja hapa ya Fair Trade, tunaomba wale buyers wamekuja Kenya kununua kahawa wajue vile tunaweza kuongeza bei ya kahawa na vile tunaweza kusaidiwa na serikali kuongeza production, sababu production ya kahawa ikiwa mzuri ndio quality ya kahawa itakuwa mzuri. Hiyo classification ya kahawa inatoka kutoka kwa shamba, na kwa shamba ni vile tutatunza kahawa zetu ndio itafanya mnunuzi akuje anunue kahawa ikiwa bora.
Shindano kama hili linapoendelea, Kenya pia iko kwenye ratili, na ukiangalia katika mazao Kenya ni ya pili, Uganda ndio inayoongoza. Na ukiangazia sasa swala ambalo limeweza kuzuka, mabadiliko ya hali ya anga, nyinyi kama wakulima mnafanya kipi kuhakikisha kwamba mnabadilika kutokana na hali ya anga jinsi inavyobadilika?
Hata tukijaribu kubadilisha ile mti yetu ya kahawa kutoka SL28 kuenda tupande kahawa zile za Royal 11 ama hiyo grafted, haitatusaidia hata kama nini anga ya hewa imebadilika, sababu kila kitu ni vile utatunza kahawa yako. Quality ya kahawa inatoka kutoka kwa shamba, na vile utatunza kahawa wewe unaweza kukosa kutunza, mimi nitunze. Unajua tutaweka kwa sufuria moja na bado itabadilika. Lakini kama tunaweza kutengeneza kahawa tukiwa uniform, kama serikali inaweza kutuunga mkono itusaidie tutoe kahawa kutoka kwa shamba ikiwa na quality, kila kitu inaweza kuwa sawa Kenya.
Asante sana. Wacha tumpate Bwana Anthony Muriithi ambaye pia ni kaimu mkurugenzi katika halmashauri ya kilimo na vyakula. Wewe ukiwa katika meza ile, rais alitoa shilingi bilioni 3, lakini wakulima bado wanalalamika kuna matofauti ya mabadiliko ya hali ya anga, suluhu iweje?
Asante. Kama vile mmesema, mimi naitwa Anthony Muriithi, nafanya na halmashauri ya Agriculture and Food Authority. Kusema ukweli, mambo ya kahawa ni mambo ambayo iko katika ile serikali imeangaza kwa karibu sana, sababu ukiangalia miaka 3 iliyopita miwili, tulikuwa na ile kamati ambayo ilikuwa inaangalia ile ya Coffee Sector Reforms Program, na wametoa hiyo report na saa hii tuko katika ile implementation phase. Last year wakati tulikuwa na ile mkutano wa International Coffee Organization, rais mwenyewe alisema tuko na pesa 3 billion ambayo itapewa wakulima ili kuona vile watabinafisha na vile kuimarisha kilimo yao. Na wakati tunaongea saa hii, hiyo pesa iliyoko kwa budget na inatumika. Na pia tuna ile changamoto mingi kwa agriculture, na ndio mnaona tumekuwa na mikutano mbalimbali, ile ICO, ISCO, na saa hii tuko na AFCA conference ambayo iko hapa Mombasa. Na ile ya kwanza ilikuwa inaangalia mambo hasa ya policy, vile kama dunia, vile kama Afrika tunaweza kuja tuongee pamoja, ile tuone vile tunaweza tatua shida zetu, sababu hizi shida tuko nazo. Mambo ya climate change, serikali ya Kenya kuna ile tunaita climate smart agriculture ambayo sasa inaangazia vile tunaweza kuwa na mikakati, kuona vile tunaweza tumia rasilimali zetu bila kudhulumu ile kizazi ijayo.
Alafu tukigeuka mambo ya bei, mtafanya nini kuona kwamba maanake bei ilikuwa 84 sasa imekuja mpaka 57?
Mambo ya bei, tuseme mambo ya kilimo ni na kahawa inaangazia mambo ya ile bei ya dunia, lakini tukiwa kama Kenya, what we are insisting ni kuwa tuwe na kahawa bora na tuwe tunaongea na wanunuzi Na ile watu wanatumia kahawa. Katika hii forum we are having a very honest discussion, na ndio tumekuja, tumekuwa na wanunuzi, tumekuwa pia na wale wanasiaga kahawa, wale wako na teknolojia tofauti, sababu mpaka tuelewe ile mkulima, ile kahawa anakuza, nani anaitumia, inauzwaje? Na ndio tuko hapa. Na Kenya tumefanya hatua, tuko na ile Nairobi Coffee Exchange ambayo ni very transparent. Watu wanaweza ona vile kahawa yao depending on grades, vile inanunuliwa na nani ananunua.
Wanaponusanusa wale mabwana, Kenya inajiweka kwenye ratili ya aina gani, hususan katika kuhakikisha kwamba tunapo uza kahawa basi imekuwa ni kahawa ambayo imeweza kuheshimika dunia nzima?
Kahawa yetu kusema ukweli ni kahawa ambayo iko high quality, na kama shirika na kama serikali, kwanza tumekuwa na Kenya Coffee Mark of Origin ambayo ina traceability. Ile mkulima akiwa, ile mnunuzi akiwa Germany, akiwa Amerika, akiwa nchi yoyote, anaweza fuatia na ajue hii kahawa imetoka wapi na imekuzwa na mikakati gani, na that's why we are talking na tunashirikiana kwa karibu katika hii platform.
Asante sana kwa muda wako. Naam, Lolo na Rashid, umeweza kusikia kutoka kwa wadau kutoka sekta hii ya kahawa, na kinachoendelea hapa ni muhimu sana kwa taifa la Kenya na mataifa ambayo yameweza kuwakilishwa katika mashindano na kongamano hili la 18. Maanake wale mabwana wanaona wale wanafuta na kuandika na kunusa pia, wao ndio sasa watakuwa wanatoa ni kahawa ipi itakuwa ndio tamu zaidi, ndio yenye thamani zaidi, na wote hawa hizi kahawa huwezi kujua kwamba hii ni ya kutoka Kenya, hii ni ya kutoka Tanzania, hii ni ya kutoka Uganda, hii ni ya kutoka Rwanda. Lakini watakapomaliza kuna mabwana ambao wako upande wa pili, wao ndio watakuja vumbua kwamba hii ni ya kutoka taifa fulani na imefanya hivi na hivi na hivi. Lakini tutazidi kuwajuza mengi, maanake kongamano hili litakamilika hapo kesho, ambapo ndio mengi yataweza kujadiliwa na kuweza kupata mapendekezo ambayo yameweza kutokana na kongamano hili la 18 la kahawa bora katika ukanda wa Afrika ya Mashariki.